Kitu chochote chenye rangi nyekundu kilikuwa kihitajiki kwenye kijiji hiki, maanake kulikuwepo kuna shetani ambaye rangi nyekundu ilikuwa inamvuta karibu, na huyu alikuwa anakula nyama za watu, na wanakijiji mara kwa mara walikuwa wanajificha pindi wamuonapo huyu shetani, na walikuwa wanatoa sadaka ya nyama ili tu ili jini na ili pepo liweze kula nyama lisikule mwanakijiji yoyote. Siku moja jamaa alikuta maua mekundu mengi yameota kwenye kijiji chao. Hiki kilikuwa kinaashiria kwamba shetani yuko karibu na kijiji chao. Ilipofika usiku, alivyoangalia chini akamwona shetani amepita, na huyu shetani alikuwa anakula nyama za watu. Jamaa akagonga kengele ili wanakijiji wote kuweza kukimbia kwenda kujificha ili wasiweze kuliwa na shetani. Wanakijiji walivyoenda wote wakaenda kujificha. Sasa jamaa mmoja mke wake alikuwa ni kipofu, alikuwa bado hajafunga mlango, na alivyosikia kelele akataka aende akafunge mlango. Mume wake akamwahi ghafla kabla shetani hajaweza kumchukua na kula nyama zake. Ila asubuhi alivyoamka wakakuta kila mlango wao una rangi nyekundu, hii ikimaanisha kwamba shetani bado yupo na atakuja. Kwa hiyo wanakijiji wakaamua kae kikao ili mradi kutoa sadaka ili kuweza kumzuia shetani asiathiri kijiji chao.